Ikiwa sisi tunaendelea kuwathamini ama kutaka kuona kwamba tunapata matokeo mazuri kwa wanafunzi wetu ili waweze kusoma vizuri, ili elimu iweze kupatikana, elimu ambayo itakuwa ni bora zaidi, ni lazima tuwajenge watoto wetu kiakili kwa kuhakikisha kwamba tunawapatia lishe ambayo iko salama na iko bora na kuwa na uhakika wa chakula. Haya yote hayawezi kupatikana kwa jambo jingine lolote isipokuwa ni kuwahimiza wakulima wetu na kuwajali wakulima wetu na kuwasaidia kulima kwa bidii na vile vile kuungana nao kuwasaidia ili kusudi waweze kuzalisha kwa wingi, na haya pia itakuwa ni matokeo pia ama ni jitihada za maendeleo. Masoko yanayojengwa na miradi mingine pia yanahitaji yapate bidhaa, na bidhaa zitatokana na jitihada zetu sote kwa pamoja. Ndugu zangu, pamoja na wazazi wangu, pamoja na wananchi sote kwa ujumla, tujitahidini kuongeza bidii ya malezi ya watoto wetu. Na moja katika kuwalea watoto wetu, zamani tulikuwa tukizungumza tukisikia nchi mbalimbali, sasa hivi mpaka kisiwani Pemba, kila kona madawa sasa yamekuwa na wafuasi ama yamekuwa na watumiaji.